It feels good to you, baby bubba. You see, this is for
Karibu Karibu sana.
Imezungukwa milima, milima yenye dhahabu.
Karibu watu Karibu Mwanza.
Karibu Mwanza, karibu Mwanza, karibu Mwanza.
Naye kuletea matangazo haya ni mimi mtayarishaji wa kipindi hiki, pia mtangazaji Charles Sokoro au Mwalimu Sokoro. Basi nasema karibu sana, tuwe sote katika kipindi hiki tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ambacho ni kipindi muhimu sana, hasa tunapoelekea kutimiza miaka 50. Ni siku mbili tu zimebaki kutimiza miaka 50 tangu uhuru wetu kupata, na imani anaweza kuyakabili kuyajibu kama ilivyo desturi ya makatibu kuwa wajasiri kujibu maswali au kueleza hali halisi ya baraza au vyama vyao kwa ujumla au sekta mbalimbali. Makatibu ndio kazi zao. Kwa hiyo ninasema kwamba nawakaribisha sana, na sasa nampa nafasi aweze kujitambulisha jina lake, yeye atasema mwenyewe, japo limeshakuwa sio geni sana masikioni mwenu, lakini ni vizuri leo aitaje mwenyewe na machache atakayoanza kuongea kuanza nayo basi ayaseme ya dakika kadhaa. Basi karibu sana Jasmine.
Asante sana. Yeah, mi naitwa Jasmine Jamal, ni katibu wa Baraza la Watoto mkoa wa Mwanza na pia ni katibu wa Baraza la Watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kaa kwenye huwa mnachukua, mna nafasi ya kukaa, mnajadili, mnasikiliza, alafu baadaye mnaanza kuyafanyia kazi. Huwa mnayo.
Yeah, nafasi hiyo ipo.
Kwa hiyo siku ya Ijumaa mmejipanga vipi kwa ajili ya kusikiza hotuba? Tena hotuba hiyo ni ya kitaifa kubwa, kutakuwa na mambo mengi yatakumbusha mambo ya uhuru ilivyokuwa siku hiyo, kutarushwa mafataki, itafanya nini? Mtakuwa wapi? Mtajipanga vipi kwa ajili ya kusikiliza siku hiyo mkiwa wote kwa pamoja?
Sisi kama Baraza la Watoto mkoa wa Mwanza, katika kusherehekea miaka 50 ya uhuru ambao ni tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka huu, kwa mwaka huu, ambao katika siku ya ukimwi duniani mgeni rasmi alikuwa ni kama sikosei alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Akasema kwamba kilele cha maadhimisho haya kitafanyika uwanja wa Nyamagana. Hivyo anatoa wito kwa wananchi wote kuweza kufika katika sherehe hizo ya ambazo zitafanyika Ijumaa tarehe 9.
Okay. Yeah, uwanja wa Nyamagana sawa.
Kwa hiyo na sisi watoto hatujakuwa mbali katika kusherehekea miaka hii 50.
Yeah. Okay. Sasa hamjulizi watoto kwamba uwanja wa Nyamagana ni mdogo, na siku hiyo kama unavyofahamu kila mtu ana hamu ya kuweza kuangalia kwa ujumla siku hiyo.
Kwa hiyo tutakuwepo.
Huwezi kuona kwamba ni uwanja mdogo, na wenyewe watoto mara kwa mara huwa mnahitaji mpate sehemu kubwa ya kuweza kukaa, kwa sababu umri wenu na wale ni watu wazima watakuwa wengi. Hilo mkuweza kuliona na kuliweza labda siku hiyo kuuliza au kuweza kuuliza pia kwamba itaweza kunaje.
Yeah, ni swali zuri.
Yeah.
Hata sisi tumeona ni kama changamoto pia, lakini ukiangalia mwamko wenyewe wa wananchi huwa ni mdogo sana katika kusherehekea miaka hii. Mtu ukimwambia miaka 50 ya uhuru anaona kuna sherehe ya kuadhimisha miaka 50 ya uhuru ni nini au ni kitu gani? Kwa hiyo analeta bado mshangao, hana ule utayari wa kuweza kushiriki. Na ndio maana tukaweka kwenye huo uwanja, lakini tutaweza kushawishiana zaidi katika ngazi za serikali mbalimbali, tutawashawishi viongozi wetu waweze kuweka ni sehemu ambayo ni wazi. Lakini Nyamagana kidogo, Mzee Sokoro, ni uwanja ulioko wazi kidogo na uko karibu na makazi pia ya watu.
Ndio kuliko.
Kwa hiyo ni utayari tu wa watu, utayari wa wananchi kuweza kushiriki na kujitokeza kwa wingi.
Okay, kama watoto sasa na nyie mna baraza lenu, mmeweza kupanga vizuri kwamba vijana wote siku hiyo wahudhurie kwa ajili ya kujionea, maana mengi yaliyofanyika huko hawakuwepo. Sasa kutakuwa na kumbukumbu mbalimbali na vitabu vimeandikwa vingi. Je, sijui mmejipanga vipi kwa hilo?
Yeah, katika kujipanga kusherehekea miaka 50 ya uhuru, tuko kwenye mchakato wa kufanya vitu vingi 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 sana. Tutaonyesha maigizo na vitu vingi sana ambavyo baraza kama baraza tunajivunia kwamba ni chombo ambacho kinaibua vipaji vya watoto.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa na maigizo, nyimbo na vitu vingine kama hivyo, dancing. Tunasherehekea miaka yetu 50 ya uhuru, kwa nini tusijivunie?
Baada ya sherehe pale mnakwenda wapi labda? Baada ya muda ule, maana ni kama masaa mawili tu yatakuwepo au matatu, baadaye wote watarudi majumbani kusherehekea huko. Nyinyi mmejipanga vipi? Au kila mtu akaenda kwenda kivyake? Sasa ndio yale unakuta wengine wamekwenda kwenye mahoteli, wengine kwenye at least kila mtu yani atakuwa atasherehekea kivyake, au kama vile nyinyi watoto mtaendelea kuwa pekee na kujadili. Unajua nilikuwa nasema kama mngejipanga vizuri msingeachana mkaendelea sasa kutafakari, kwa sababu mnatoka miaka 50 tunakwenda 51. 51 na nyinyi mkiwemo, tunaondoka na nini sasa? Ile 50 iliyopita ile sawa, ni kama mmekuja kama kupokea kijiti, lakini 51 na nyinyi mumo ndani.